Sasa naomba niende kwenye uponyaji wa pili, uponyaji wa kimwili. Nisikilize kwa makini hapa. Kwa nini Wakristo wanaugua? Nikisoma Biblia yangu, Bwana Yesu alipokuja duniani hakuwahi kuugua hata siku moja. Biblia singeficha. Kama kuna kitabu kiko wazi basi ni Biblia. Hakuwahi kuugua hata siku moja. Kwa nini? Lakini cha ajabu, ukisoma pia Biblia hiyo hiyo, wanafunzi 12 na Yesu akiwemo mpaka Yuda, wanafunzi 12 wa Yesu akiwemo mpaka Yuda hawakuwahi kuugua. Hakuna sehemu nakuta Mathayo alifanya nini? Alilazwa. Au Luka. Luka hakuwa mwanafunzi, alikuja baadaye, huyo hayumo. Au Andrea, au Petro, au Bartimayo, au Filipo. Hakuna sehemu. Na wamekaa na Yesu miaka 3 bila kuugua. Nini kilitokea? Sasa nisikize kwa makini. Unatakiwa ujue jambo moja la msingi sana. Kuna mambo Mungu amekupa uponyaji wa mwili wako katika mambo ya kawaida. Nisikize kwa makini hapo, kwa sababu utashindwa kunielewa. Usiponielewa hapo utapata shida. Na ndipo watu wengi wanakosea kwenye imani yetu. Kumbuka, Yesu alichoka. Si mnajua? Kuna wakati Yesu alikuwa amefanya nini? Mpaka alipokuwa kwenye kile chombo ndani ya maji, Bwana Yesu akalala usingizi mpaka maji yanaingia ndani ya chombo, haoni. Mnakumbuka? Ikionyesha kama ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine yoyote. Kwa hiyo ukichoka unafanya nini? Unapumzika. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wameingia kwenye imani, hakuna kuchoka, tuna nguvu mpya siku 5 mimi nakuwa na nguvu. Wewe. Bwana Yesu aliona njaa. Kasome Marko 11. Akauona mtini akatamani matunda yake. Alipoenda kwa mwanamke Msamaria, alikuwa anataka nipe chakula, nipe maji ninywe. Alipata kiu. Kwa sio kwamba kumpokea Yesu yale mambo mengine Mungu anakuwa ameondoa. Nataka tujue hiyo. Yesu alitoka jasho. Sio kwamba unakuwa tayari mpaka miili mingine ya mbinguni ndio tutabadilishwa. Lakini maadamu tu katika miili, kumbuka kuna tabia au vitu vya kibinadamu. Ukishindwa kulala zaidi ya siku 3, lazima akili zitafutuka. Ina maana kwamba kuna magonjwa mengine ya mwilini ni ujinga wako. Bwana Yesu alipokuwa amefunga siku 40, Biblia inasema siku ya 40 akaona nini? Njaa. Shetani akamwambia chukua mkate ubadilishe kuwa nini? Mawe kubadilisha kuwa nini? Sio kwamba ni Biblia imeficha, hakusema kwamba unajua katika jina la Yesu wewe njaa nyamaza, nyamaza shindwa. Wewe hiyo injili unaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuonyeshe kwamba kuna vitu ambavyo ni tabia za kawaida za kibinadamu. Pamoja na kwamba tumefanyika watoto wa Mungu, bado tuko katika mwili huu, mwili una tabu yake. Kwa Bwana Yesu kuna wakati alikasirika, akaingia hekaluni, akaangusha manini? Ndio maana Paulo anasema, Paulo mwenyewe alikuwa na hasira sana. Akasemaje? Ukikasirika usiache mpaka jua linafanya nini? Linakuchwa. Kupo. Sio kwamba ni kitu tofauti, hao ni wanadamu wa tofauti kuliko wengine. Kupo. Ila sasa ikiwa pepo la hasira, hiyo ni kitu kingine. Lakini nataka nikwambie Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu alichoka. Bwana Yesu alilala. Bwana Yesu alisinzia. Bwana Yesu aliona njaa, aliona kiu pale msalabani. Bwana Yesu alisikia maumivu. Kwa mtu asije kudanganya kwamba eti kwamba unapookoka au uponyaji wa kimwili manake hata njaa utasikia, utakufa. Sio Biblia. Na ndio maana kwamba mafundisho ya uongo. Nitaka tuweke kwanza hilo sawa. Kwa masuala ya kula ni jukumu lako. Bwana Yesu asifiwe.